Siku moja tu baada ya mahakama hakimu mkazi mfawidhi kanda ya Mbeya kuwafunga miezi 5 mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Sugu na katibu wa kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga, hakimu aliyeendesha kesi hiyo Michael Mteite amechukua likizo. Taarifa za likizo ya Mteite ambazo zilisambaa katika mitandao ya kijamii zilipokelewa kwa hisia tofauti na baadhi ya wasomaji na wanachama wa chama hicho. Aidha, taarifa zilizozagaa katika mitandao ya kijamii zilielezwa kuwa Mteite amechukua likizo baada ya kumaliza kazi nzito ya kumfunga mbunge wa Mbeya mjini Sugu. Mbeya Yetu Online TV ililazimika kumtafuta msajili wa mahakama kuu kanda ya Mbeya na kukutana na naibu msajili wa mahakama hiyo George Helbert na kutoa ufafanuzi ufuatao.
Kimsingi ni kwamba amechukua likizo ya wiki 3 kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe, ukihesabu wiki 3 utajua tarehe inayoishia. Na ni likizo yake ambayo anaichukuaga kila mwaka wa likizo unapokuwa umefika. Kwa hiyo swala la kwamba amechukua likizo kwa sababu ya hukumu halina msingi wowote na ni haki yake kuchukua likizo hiyo.
Kwamba alikuwa anasubiri amalize kesi ya Sugu achukue likizo au ilikuwa katika programu zake kwamba
Ilikuwa katika programu zake za kawaida kwamba ikifika mwezi wa pili anachukua likizo yake.
na kila mwaka huwa anachukua likizo mwezi wa pili tarehe 27 au imetokea tu kwa sababu alikuwa anamalizia?
Kila mwaka anachukua likizo mwezi wa pili, anaweza akasogezewa kama kuna majukumu, inategemea na kiongozi anaonaje. Lakini kwa sababu alikuwa hamna majukumu mengine mazito na akafanya maombi yake ya likizo, yakapitishwa kwamba aende likizo kama alivyoomba. Nia ya rufaa wameshaleta. Kinachofanyika sasa ni kuhakikisha kwamba wanapatiwa mwenendo wa shauri, kwa sababu wameshapata nakala ya maamuzi na mwenendo uko katika hatua za mwisho za kukamilika ili wapatiwe. Na kimsingi, ili rufaa iweze kufunguliwa, kwanza muomba rufaa anatakiwa atoe nia ya rufaa. Baada ya kutoa nia ya rufaa hiyo, ataleta barua ya maombi ya kupewa nakala ya hukumu, mwenendo wa kesi na kama kuna amri nyingine yote iliyotolewa. Kwa hiyo ameshapewa nakala ya hukumu, bado mwenendo ambao uko katika hatua za mwisho, na wakishapatiwa ndio watafungua rufaa zao rasmi. Mahakama tumejiwekea utaratibu wetu kwamba ndani ya siku 21 tokea uamuzi umetolewa, lazima yule anayeomba kupewa nakala ya hukumu apewe, na ndani ya siku 30 toka uamuzi umetolewa, yule anayeomba lazima apewe mwenendo. Hivyo vyote wakishapewa mwenendo ndio watafanya taratibu ya hayo yote mawili, kwamba walete maombi ya kuomba rufaa, kuomba dhamana kabla ya rufaa, na vile vile kuomba rufaa yenyewe.
Kwa upande wake, wakili wa chama hicho aliyekuwa akiwatetea Sugu na Masonga, Peter Kibatala, alipozungumza kwa njia ya simu na mtandao wa Mbeya Yetu Online TV, ameeleza hatua ambazo chama hicho kimechukua baada ya hukumu hiyo.
Zote tumeshakamilisha, sasa ndio tuko hapa tunasubiria uwezekano wa kupata tarehe ya mapema. Kwa hiyo bado tuko hapa maeneo ya mahakamani tunajaribu kupigana, lakini kwa upande wetu tumeshakamilisha kila kitu,
Aha.
kwamba tumeshawasilisha maombi ya dhamana na tumeshawasilisha hati ya rufaa kwa hati ya dharura. Kwa hiyo tunasubiri sasa tuone mahakama itatuambiaje.
Na hizo process huwa zinachukua muda gani?
Ndio nasema sisi tumeshakamilisha kwa upande wetu, sasa tunasubiri mahakama itatuambiaje. Maana na wao sio kwamba wanashughulikia swala moja tu, wana mambo mengi. Kwa mfano sasa hivi wanacheza mauaji, kwa tunajaribu sasa kuiomba mahakama kwamba na ndio maana tumeweka na tunabadilisha rufaa na hati ya dharura, kwamba kuna mazingira ya kidharura, kwamba kwa nini rufaa isikizwe kwa mapema na kwa nini maombi ya dhamana yasikizwe kwa mapema. Kwa tunatumaini tutapewa tarehe ya karibu, na ndio nilivyosema awali kwamba tuko hapa bado tunajaribu kuona tutaambiwa tusikilize lini. Kwa hiyo aidha unicheki baadaye kwa tarehe ya uhakika au kesho asubuhi.
Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.